Kono hili nani anafuata? Ikikupendeza bosi, anza na hilo.
Sasa namsubiri Tumbo.
Ha?
Yeye ndo kanisimamisha.
Ah, sawa. Hiyo ya bosi.
Mtendaji mkuu, mmefanikiwa kuibuka na ushindi mzuri kabisa kwenye hatua ya nusu fainali na mmefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Kwanza unasemaje?
Asante sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kikubwa kilichopo ni wachezaji kwenda kupumzika na kesho kuendelea na mazoezi kujiandaa na mechi ya fainali. Tumeweza kufanya namna hii mara nyingi, lakini mwaka jana tuliishia nusu fainali, hatukuweza kucheza fainali, lakini ngao sio mara ya kwanza kucheza. Sasa imetokea tena tunaenda kucheza tena fainali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia, tukiwa tuko vizuri, Jumapili tunanyanyua ngao.
Nini hasa siri ya mafanikio haya mpaka kuwafunga Coastal Union ambao ilionekana huenda wangekuwa na kitu cha tofauti katika mchezo huu, lakini mmefanikiwa kuwafunga mabao hayo mengi?
Timu yetu ya msimu uliopita tuliomaliza nayo ligi bado almost 95% ya wachezaji wamebaki. Kwa hiyo bado tuna kikosi kile kile. Kama ukiona mwanzo timu ilivyoanza, imeanza na timu ile ile ya msimu uliopita kasoro wachezaji wapya wawili tu, Blanco na TS. Kwa hiyo muunganiko wetu ni ule ule ambao wachezaji wamezoeana kuliko wao Coast. Kwa hiyo Coast nao wana timu nzuri, lakini inaonekana bado muunganiko wao haujakuwa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo nadhani ndio tulicho wawin hapo, na ndio maana mechi tulikamata mapema kabisa.
Aidha Simba ama Yanga kwenye fainali, hili pia mnalipa uzito gani kama viongozi wa Azam FC?
Sisi hatuchagui yote, atakayekuja tutaenda kupambana naye.